Left, right, left, right, left, right, left. Shout out to Matabula. Left, right, left, right, left, right, left, right. Seven, what you got, my nigga? Talk that shit.
It's Christy the Drama Boy.
Sawa bana, nafikiri utakuwa umeziona hizo clip za show ya Harmonize huko Houston. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Harmonize kufanya ile show ya mara ya kwanza, na watu wakawa wamezungumza sana kwamba hajajaza na vitu kama hivyo, lakini nafikiri utakuwa una jambo la kusema kupitia sehemu ya comment kutokana na hiki ambacho kimeweza kuonekana. Watu wengi sana wameweza kuzungumza jinsi ambavyo ukubwa wa Harmonize upo katika namna moja ama nyingine, na mimi nikaona hapana, kwa sababu nimezipata hizi clip kupitia mitandao ya kijamii, nikaona nikusogezea hapa na wewe upate chochote cha kusema. Imesemekana kwamba Harmonize hakujaza kwenye show yake ya kwanza, lakini hii ya pili imekuwa ni moja kati ya show ambayo imezungumzwa sana na watu wengi, na kila mmoja ametoa comment pongezi kwa Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia imekuwa ni maajabu kwa sababu ni sehemu ambayo sio Tanzania kwa Harmonize kuweza kujaza kwenye ukumbi ambao ameweza kuitisha hiyo show. Kiukweli tumeweza kupata maoni mbalimbali ya watu mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo mwanzoni watu walichukulia poa, na nikwambie tu comments mbalimbali ambazo ziliweza kuzungumzwa hapo mwanzoni, watu wengi walikuwa wanamtaka Harmonize aweze kurudi Tanzania, lakini kama inavyofahamika, mashabiki wa Harmonize hawajakata tamaa na wameendelea kumsapoti na kumuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya hata zaidi, na hii ndio ambayo imeweza kuonekana baada ya hizi clip kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hata jamaa ambaye aliweza kutoa update za mara ya kwanza ameweza kuzungumza tena na kutoa update kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwamba ni kitu kikubwa sana na hakijawahi kutokea na ni kwa mara ya kwanza, na mara nyingine tena anaweza kufanya maajabu katika nchi ambayo sio ya kwake. Huko ni Marekani bana, na kiukweli imekuwa ni story kubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ingawa kwa mara ya kwanza watu walikuwa wanataka kukata tamaa. Lakini pia nimeona jinsi ambavyo mashabiki wa Harmonize bado wanamsupport sana na bado wanatamani kumuona akifanya vizuri zaidi. Pamoja na kwamba yuko nje ya nchi, kuna baadhi ya mashabiki wameendelea kushikamana naye na kutamani na wanataka hata Harmonize akiwa huko nje ya nchi aweze kutoa goma jingine, ingawa tunafahamu yupo kwenye show na project mbalimbali. So hiki ambacho umekiona ndicho ambacho kimeweza kutokea. Hakuna editing, hakuna vitu ambavyo Vimeweza kubakia, hakuna makando kando ambayo huenda labda unaweza ukasema kwamba hiki ambacho kinaonekana sio cha ukweli, ni kitu real, kwa sababu hata jamaa ambaye alihudhuria hii show ameweza kuzungumza na kufunguka makubwa ambayo tulikuwa tuyafahamu. Lakini pia kama uliweza kuamini mara ya kwanza Harmonize hakujaza kwenye show ya kwanza, basi kwa nini usiamini mara ya pili hii ambayo Harmonize ameweza kujaza nyomi la kutosha sana? Sasa nikaona inapaswa pia na wewe uweze kutoa maneno yako, utoe kile ambacho dukuduku lako ambalo uko nalo kwenye moyo, kwa sababu mwanzoni design kama mashabiki wa Harmonize walishindwa kutoa comments zao, walikaa kimya kabisa, hawajaposti chochote kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hii inawapa nguvu zaidi na kuwafanya sasa waweze kuwa kifua mbele kwa kuzungumza kile ambacho kimeweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, na kiukweli ni big time sana. Hiki ambacho ameweza kukifanya kinampa nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kutazamwa na watu wengi zaidi, na huenda anaweza akapata show zingine kubwa ambazo zinaweza kumfanya yeye akaendelea ku make headline huko kwenye mataifa ya watu. Of course nimekusogezea show hii, unaweza ukitizama na ukaenjoy kile ambacho ameweza kukifanya Harmonize, performance nzuri. Lakini tu nikukumbushe kwamba Wizkid ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameingia tena kwenye headline huko baada ya kufanya performance kali akiwa pamoja na Justin Bieber. Kwa hiyo wakati watu wanazungumza kuhusiana na Harmonize kujaza na kutokujaza kwenye show za watu huko Marekani kwenye kumbi mbalimbali, tukumbuke tu kwamba Wizkid mmoja kati ya wasanii kutoka Nigeria, Afrika pia ameweza kufanya maajabu. Kwa hiyo tunatamani kuona pia msanii mwingine kutoka Tanzania naye aweze kufanya maajabu na kufika kwenye level ambazo hawa wasanii wa Nigeria wamefika. Unatamani msanii gani aweze kufika kwenye hizo level, au unatamani kumuona msanii gani naye akapata shavu kama ambalo ameweza kulipata Wizkid? Mmoja kati ya shavu kubwa sana kiukweli, limempa nafasi kubwa sana Wizkid katika dunia ya muziki. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter as Bongo.